Yetu ni moja au mbili. Ya kwanza, timu inaendelea mazoezi hapa Mwanza, na kwa hali iliyopo ni kwamba mpaka hivi sasa hatuna majeruhi yoyote. Mchezaji ambaye alikuwa amepata majeraha kidogo ni Kichuya ambaye amerejea mazoezini toka jana, na siku ya Ijumaa Mungu akipenda tutaondoka hapa kuelekea Shinyanga kwa mchezo wetu wa tano wa ligi dhidi ya Stand United ambao utapigwa Kambarage. Tunajua mechi itakuwa ngumu, tunawaheshimu sana Stand, ni timu nzuri, iko Premier kwa muda sasa, na always tukicheza nao pale Kambarage bila kutegemea matokeo yanayotokea, lakini mechi inakuwa ngumu yenye ushindani, na tunaamini pia mechi hii ukizingatia wako nyumbani itakuwa ngumu yenye ushindani. Tunakwenda tukiamini kwamba tunastahili pointi 3 ambazo ndio lengo. Tunastahili kwa sababu na sisi vile vile ni timu nzuri, tumesajili wachezaji wazuri, tuna kikosi kipana. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona tunashinda mchezo huo. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wakazi wa kanda ya Ziwa, hususan wa mkoa wa Mwanza, washabiki wetu na wanachama wetu hapa. Wametupa mapokezi makubwa sana, wametuheshimu sana, wameonyesha nidhamu na mapenzi yaliyo juu kwa klabu yao kwa siku zote ambazo tumekuwa hapa. Ndio maana hata tulipotoka Tabora tumekuja kuweka tena camp hapa. Viongozi hao wamefanya kazi kubwa sana. Tunatarajia vile vile wanachama wetu wa Shinyanga watuandalie na watupokee kwa namna ile ile ambayo walitupokea wanachama na washabiki wetu wa jiji la Mwanza. Kwa hapa Mwanza, Mkude ana base kubwa ya fans. Kwa hiyo sikutarajia kufanya press hii afu nisiulizwe hilo swali. Lakini sisi huwa tunalaumiwa sana viongozi, tunapanga timu. Hili jambo huwa sijui linatoka wapi. Nimekaa Simba sasa hivi huu mwaka wa tatu unaingia. Msimu wa tatu. Huu bwana anakwenda mwaka wa tatu na miezi 6 wanakwenda wanamaliza kipindi chao. Sikumbuki mahali kokote katika kiongozi yoyote wa Simba amewahi kumpigia simu coach. Sio kwa kocha Omog, makocha wote, fulani asicheze, fulani acheze. Tukimwambia leo mpange fulani, msimpange fulani, manake itakuja kutugharimu. Nani atakuwa answerable timu itakapofungwa? Maana sisi ndio tutakuwa answerable. Kiufundi kocha ndo anatakiwa tumuulize timu imefanya vibaya. Tutakapoanza kuwa na utamaduni wa kupanga nani acheze, nani asicheze, kesho sisi tutakuwa hatuna legitimacy ya kumuuliza kocha kwamba bwana, mbona timu imefungwa? Kwamba mimi sikutaka mchezaji fulani acheze, nyinyi mmeniambia acheze. Kwa hiyo tutakuwa ni very unprofessional kabisa kabisa. Hata mimi huwezi kunipangia kwenye jukumu langu la idara yangu, hapana. Unaweza ukafanya kuja kunishauri, lakini kwa kocha kumshauri masuala ya kiufundi itakuwa tutendea. Kwa hiyo Mkude hajapata nafasi kwa sababu ya mipango ya kocha, lakini bado tuna mechi 26 za kwenye ligi. Tuna kombe la shirikisho, tuna kombe la shirikisho la CAF. Tunaamini wachezaji wote watapata nafasi, ili mradi wawe wazima. Atapata nafasi, atacheza. Mkude hana tatizo lolote na uongozi la kusema eti uongozi ushinikize. Hii jambo sijui linatoka wapi. Hivyo mshabiki akiandika au akilaumu, sisi tunazungumza mshabiki, na hoja yao wao wanadhani kwamba kwa sababu tumesajili kikosi kikubwa tunapaswa kushinda kila mechi, tena kwa idadi kama tulizomfunga Masaubwile. Mshabiki anaamini unaye Okwi, unaye Haruna, unaye Boko, unaye Jiani, unaye sijui nani. Anatakiwa kila timu mbao kama juzi napiga 6, akija Yanga 5, akija sita. Lakini sasa mshabiki hana uelewa wa kujua kwamba mpira hauko hivyo. Mpira huko, kwa sababu hakuna timu mimi naamini kabisa ukiangalia hivi ilikuwa inatisha katika miaka 7 8 nyuma kama Barcelona. Ilikuwa ifungwe. Kaka, una Xavi, una Iniesta, sijui una Messi. Yaani ulikuwa na watu wa hatari. Hakuwa anafungwa. Itakuwa sisi tufanyisha ile kikosi cha kina Xavi sawa sawa na kikosi cha Simba. Eti kweli? Si ni mbingu na ardhi. Kingine ambacho labda ndio maana nilikizungumza, sijui kama mmenielewa nilichokizungumza.
Simba philosophy yake ya football ni passing game, kuentertain watu. Ndio maana mshabiki wa Simba zamani alikuwa anaenda mpirani, timu yake inafungwa 1-0, anaondoka anashangilia. Kwa sababu nini? Mshabiki wa Simba kaumbwa kwamba anapenda, mnaita siku hizi sexy football, wachambuzi wa kisasa. Sasa Omog kaangalia, sema watu wana kiu ya ubingwa. Je, nije na mfumo huu au nije na mfumo ambao utanipa matokeo? Na unaangalia aina ya wachezaji ulionao. Kwa hiyo mimi nadhani washabiki kulalamika sina tatizo nao. Ikitokea Omog ametolewa, yani naomba waandishi wa habari, swala la kutulaumu viongozi kwamba mnabadilisha makocha kila mwaka, hasa kwa Simba, hili jamani mtaniambia. Sasa hapo sitasema naomba radhi, kwa sababu hili ya haya linavyoonekana sasa hivi, yani linabebiwa bango zaidi na baadhi ya vyombo vya habari kuliko hata wana Simba. Kuna interest. How guarantee you are kwamba Simba kocha atakayekuja itashinda mechi zote, haitatoa draw? Tunaweza tukawasikiza washauri kwamba sisi iko siku pressure ikizidi Omog atakwenda kwanza hata kamilele. Lakini hili swali mbona hamjawahi kujiuliza? Sababu kocha atakayekuja atakuwa mpya, timu mpya, hajui wachezaji, anaanza upya. Alafu bahati mbaya anaanza kuanza mechi ijayo mechi na Yanga. Ndio kocha anakuja anamwangalia Kichuya, sasa huyu hafai kabisa kucheza namba 7 huyu. Huyu kwa type yake huyu, unajua siku hizi masentafu wa siku hizi wanatoka kama Cannavaro, huyu atakiwa acheze sentafu. Ndio mnapigana kule juu. Bu, bu. Kocha utampangia. Kuna wakati Tanzania ilifanya mistake moja. Ngoja niwaambie, labda wengine mlikuwa wadogo. Tulikuwa tunacheza kombe la mataifa ya Afrika katika hatua za awali. Tanzania ilikuwa inafundishwa timu ya taifa na mwalimu Mzee Kheri na Sande Kayuni. Tumemaliza mzunguko wa kwanza, tumeshinda mechi kama sikosei 3, tumefungwa 2. Tumeshinda 3, nadhani tume lose 1 na Misri walitufunga 5 kwao, tume draw 1. Uganda tuliwapiga 4, wakaja Ethiopia tukawapiga 2, wakaja sio Algeria tukawapiga, wakaja Sudan tukawapiga 2, Algeria tukawafunga. Sasa ile expectations za watu wanajua mwaka huu lazima tuna qualify kwa AFCON ya South Africa. Nini walichokifanya TFF wakati ule FAT na kamati ya uhamasishaji iliyokuwa chini ya Mzee Mengi na Azim Dewji. Tena isema kwenye leo naisema hii kwa sababu ni eneo sahihi Mwanza. Wakamleta kocha anaitwa, wakaona tuboreshe benchi la ufundi. Wakamleta chief coach anaitwa Clovis Oliveira. Clovis D Oliveira, Brazil. Kocha alikuwa na sifa kubwa. Mechi ya kwanza anacheza away na Uganda. Nini alichokifanya? Kaangalia timu ya taifa kaona hata kwa formation ninayotaka mimi Juma Amiri lazima acheze namba 2. Juma Amiri Upele mafuta. Muulizeni Super Mwanza. Akamchezesha namba 2. Only 15 minutes kachukua red card. Akawa anapiga mitama tu kule pembeni. Pu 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 pu. Kapewa red card tukala 2 pale. Matumaini yakaishia pale pale. Ndio shida wakati mwingine kufanya maamuzi bila kufikiri. Yaani nimewapa mfano hai. Tunakwenda kucheza away na Uganda na tulikuwa na best team. Mohamed sijui Nemesi, Masatu, Nteze, Lunyamila, Kizota, timu ambayo hafungwi na Uganda. Sisi tulikuwa tunapiga 4 8 au Uganda Kenya wakija wapiga 4. Tumeenda kufungwa away 2-0. Kamchezesha Juma Amiri namba 2. Akija kocha mpya atasema Kichuya ni center half. Alafu naenda kucheza na Yanga Afrika. Kina Ngoma na mkaba Ngoma pale Kichuya. Si ndio kocha ametaka mpya? Lazima tuangalie jamani. Mambo haya hayahitaji kurupuka haya. Hayahitaji tafiti. Tujiridhishe kwanza.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu.
Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper. Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.